Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wakivizungumza, wengi walikuwa wakitarajia kupata majibu ya haraka sana ni kutokana na ukweli kwamba recording label ya Konde Music Worldwide walikuwa kwenye changamoto kubwa sana hivi karibuni, mara baada ya kuonekana wasanii tofauti tofauti wanaondoka na wanaachana na lebo hiyo. Maneno mengi sana yalizuka, na neno mojawapo ambalo lilikuwa ni kubwa na likisambaa mpaka jana pia limekuwa likisambaa ni kuhusiana na kijana Ibraah ambaye kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimzungumzia na kumuhusisha, kumkutanisha ama kumuunganisha na Fred Vunjabei. Kumekuwa na story nyingi sana kwamba aliomba asimamiwe na Fred Vunjabei, na moja kati ya watu ambao waliongea kabisa na kuonyesha kama wana uthibitisho juu ya swala hilo alikuwa ni kijana ama mwamba mmoja matata mwanaumbea anaitwa Juma Lokole. Alisema kuna siku alikuwa amekaa kwenye gari na baada ya kukaa kwenye gari akaja Ibraah akawa anaogopa kukaa karibu na bwana Juma Lokole, lakini Fred alisema huyu ni mtu poa, wala usiwaze, kaa tu tunaweza tukazungumza. Anasema baada ya hapo ikaonyesha kabisa huyo tajiri anazungumza na Ibraah, mwamba akabidi awapishe, lakini baadaye anasema akaja akagundua kwamba Ibraah alikuwa anaomba anamuomba Fred Vunjabei kwamba asimamie kazi zake. Yes, imekuwa ni big story ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba sasa Harmonize atakuwa katika wakati gani? Harmonize atakuwa kwenye kipindi kipi? Mbona changamoto imezidi kuwa kubwa kwa upande wake? Mbona karibia wote sasa wanaondoka na baki peke yake? Tulijua atabaki Anjella pamoja na Ibraah ambao ndo wazawa. Anjella tayari ameondoka. Kwa nini wanamuonea Harmonize kiasi hiki? Lakini ukweli wote leo Hatua TV tumeupata. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia lazima tukubali, si vema, si busara na si vizuri hata kidogo kumwombea mabaya mwenzio. Asilimia kubwa ya wale wanaotuombea mabaya, wasiotutakia mema, ni watu hao hao ambao kwa namna moja ama nyingine hawana mchango wowote katika maisha yetu. Lakini pia kuna jambo la kujiuliza kabla hujamwombea mabaya mwenzio, kabla hujamwombea mabaya mtu awaye yeyote yule, jiulize wewe alikufanyia nini kibaya. Sasa ukweli ni kwamba kwanza kabisa tutakiwa tufahamu kwamba mara baada ya hawa kuondoka, Harmonize alideclare wazi kabisa kwamba saizi Konde Music Worldwide wanabaki wasanii wawili, kwa maana ya Harmonize pamoja na Ibraah. So habari za kusema Ibraah anaondoka kwenda kusimamiwa na Fred Vunjabei si za kweli, na Ibraah bado yupo Konde Gang. Hii inakuja kututhibitishia mara baada ya ujumbe ambao ameshare Ibraah kwamba yeye ni Konde Gang for life, ni Konde Gang muda wote na hakuna kitakachomfanya aondoke Konde Gang. Hivi karibuni amekuwa akishare jumbe tofauti tofauti za kuonyesha ni kwa namna gani anajihisi amani, anajihisi fahari na furaha kubaki ndani ya Konde Music Worldwide. Na kingine ni kujivunia kwa sababu Harmonize amepata declaration kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wako vizuri sana kwenye kuandika story, ni ma storyteller wakali, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaandaa hadithi tofauti kabisa na wasanii wengine wa kizazi hiki ambacho ni kipya tulichonacho kwa sasa. Lakini si hilo tu, bado pia tunaenda mbali zaidi kujihakikishia na kujithibitishia ukweli kwamba Ibraah pia yeye mwenyewe amekuwa na fan base ambayo wamekuwa wakimsifia kwamba nyimbo zake zinadumu na zinakaa. So lengo kubwa kama alivyoandika mmoja ya wadau ni kwamba lengo kubwa ni kushuhudia ama kuona Harmonize akiteketea, na kinachowaumiza ni ukweli kwamba wameshindwa kummaliza, wameshindwa kumpoteza, wameshindwa kumdondosha Harmonize. Lakini ukweli tunarudi pale pale, Ibraah mpaka sasa yuko Konde Gang, na moja kati ya kitu alichokishare kwenye Insta story yake, tuende kwa evidence kabisa ili watu wafahamu. Unajua mambo mengi watu Wanaweza akawa wanazungumza mambo mengi sana, kitu ambacho hawana uthibitisho. Sasa Ibraah katika mambo ambayo amekuwa akiyashare sana kwa sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, asilimia kubwa amekuwa ni mtu wa kuandika Kiingereza, lakini nitajitahidi kukufasilia. Anaendelea kufurahia maisha, lakini moja kati ya kitu kikubwa alishare moja ya picha inayomuonyesha Harmonize akiwa ndani kabisa, na anaonyesha mazingira ya vifaa vya kufanyia mazoezi, mpaka anakaandika kabisa hongera, akampongeza kaka yake. Lakini leo pia ameshare picha akiwa ndani ya studio ya nyumbani ya Harmonize, ambayo hii chopa juzi tu alitolea ufafanuzi kwamba tayari ni studio ya pili ya Harmonize ambayo hii haihusiani na Konde Gang. Ni home recording studio ambayo amekuwa na kawaida ya kuwa na studio nyumbani muda mrefu, maana nayo ilizua kizaazaa. Na ukipita kwenye akaunti ya Ibraah inasema ni musician from East Africa Tanzania, kwa maana ya kwamba ni mwanamuziki kutoka Afrika ya Mashariki nchini Tanzania, signed under Konde Gang, yani tayari bado amesainiwa na yuko chini ya Konde Gang, ambayo booking ni ibraahmanagement3@gmail.com. Namba zimewekwa hapo na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaeleza wazi kabisa. Na kingine ni ngoma ambayo ameifanya akiwa na Mr. Blue, kafanya chorus moja kali sana, na ni kitu ambacho wengi walifurahishwa na kile alichokifanya, kaua zaidi zaidi zaidi. Na kingine anasema no matter how life revolves I still think big, kwamba haijalishi kumekuwa na changamoto gani anazozipitia kwenye maisha, lakini yeye bado anafikiria mbali mbali zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama na wewe ulikuwa na hofu ya kusema huenda kuna siku Ibraah ataondoka Konde Gang, ondoa hofu hiyo na wala usifikirie. Yes, anaweza akaondoka muda na wakati wowote ukifika, lakini si sasa. Kwa sasa Ibraah bado yupo Konde Gang na bado amezidi kuwa msanii wa Konde Music Worldwide. Hayo yanayosemekana hayana ukweli, hayana uhalisia ndani yake. Siku zote wanasema mambo huanza kwa rumors, mambo yanaanza taratibu kwa maneno, kwa tetesi, lakini juu ya hili Ibraah bado yuko na kaka yake, bado yuko na Harmonize na bado yuko Konde Gang. So hili ni jambo jema kwa wale mashabiki wa Konde Music Worldwide kwamba msife moyo, msijikatie tamaa. Ibraah bado yupo na mpaka sasa bado yupo Konde Music Worldwide mpaka vinginevyo, labda tutakapoletewa taarifa nyingine ndipo tutakapothibitisha ama tutakapo kuja kubatilisha usemi huu, lakini kwa sasa bado yuko signed under Konde Gang. Na moja kati ya kitu ambacho anatakiwa kupongezwa ni moja kati ya wasanii ambao wana album classic kabisa, inaendelea kufanya vizuri na saizi anaachia wimbo mmoja baada ya mwingine kutoka kwenye album yake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere. Nikusisitize kupitia namba zinazopita katika kila video zetu tunazoziweka hewani, basi unaweza ukatupigia ama ukatutumia ujumbe wa WhatsApp ili utupe maoni, lakini pia unaweza ukatushauri chochote unachohisi unaweza tukakifanya. Hatua siku zote iko nawe sehemu na mahala popote pale ulipo, ili mradi kuna network.